Jamani, jamani wapenzi, tusijaji nywele za watu, sawa eh? Unajua kuna aina nyingi za nywele. Kuna watu ambao nywele zao always zimenyooka, hazijifungi, eh? Wana type 3, type 4A, hazishirinki shirinki. Nywele kama ni ndefu inabaki vile vile. Alafu kuna sisi ambao nywele zetu jamani, una nywele ndefu lakini inaonekana ipo chini, labda mpaka uka dry. Na ukibo dry leo, kesho ndio mambo yale yale. Na kwa sisi ambao tutumii urembo wa kubo dry, tunabaki na nywele zetu vinakaa vidogo lakini ni ndefu. Kwa mfano guys, nywele zangu mnaziona? Nywele zangu zinaonekana ni chache. So I mean sio chache, zinaonekana ni nyingi kichwani, lakini zinaonekana fupi, si ndio? Haya, ngoja niwaonyeshe nywele zangu zilivyo fupi. Haya, si unaona? Si unaona nywele zangu fupi eh? Fupi eh? Fupi eh? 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 Jamani, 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 mwache kujaji nywele za watu. Mimi nikibodrai nywele zangu, huu ndio urefu wake. Na hii wala sio nywele ya huku chini, hii ni ya hapa katikati. Lakini inafika huku. Msijaji nywele za watu guys, yani muache. Tena sisi wenye pilipili ndio sasa hivi imerudi huku. Sisi wenye pilipili ndo kabisa msitujaji. Kwa sababu nywele zetu zina tabia ya kushrink, ya kurudi kwenye uhalisia wake wa Kiafrika. Lakini tunazipenda jinsi zilivyo, sawa eh? Kwa hiyo kama nywele kama za kwangu guys, usiingie kwenye tamaa ya ku blow dry, sijui zikae ndefu sijui nini. Ukiblowdry unaharibu nywele zako, unaziua. Kaa hivyo hivyo. Urefu wake huo unakutosheleza jamani. Siku ukiamua kuziona ni ndefu, vuta, itaonekana ni ndefu, utaenjoy. Utafurahia siku yako. Maisha yanaendelea. Cha msingi nywele yako ni ndefu, sema inaji shrink, inakuwa inaonekana ndogo. Sawa eh? Kwa hiyo nawapenda, nimekuja kwa chini moyo wale ambao nywele zao zinaonekana ni ndogo kumbe ni nyingi sana. Bye.